Find somebody or a company that will come and build for us two blocks of buildings in this school, and then we remove these small buildings from here and allow children to have space to play. Si ndio? If we put one block that can take more than 3,000 children, another block to take 3,000 children, tutakuwa tumejisort na hii shule itakuwa sawa. Kitu ingine, Mheshimiwa Makali, hii shamba mwalimu ananiambia iko hapa ya serikali. Hiyo tutafute tu pesa, we fence it and we allow the school to use it. Mwenye atakuja aseme, yes, we are not going to wait for somebody akuja atupatie permission. It's our land. Tutaifence na shule ichukue itumie. Sawa sawa. Wale mwenye wanakuja waseme sasa shule rudishe, sisi tutakuwa pale. We shall protect you and we make sure hiyo shamba imekuja kwa shule. Si ndio? Ama tungojee watupatie? Si tuna uwezo? We can explain those things baadaye. Lakini wacha school ichukue watoto hata ikuwe kiwanja waanze kuchezea huko. Si ndio? Sawa. Kitu ya mwisho, mimi nimesema mimi naitwa Tim Wanyonyi. Saa hii nimetoka Nairobi, nataka kurudi hapa nyumbani. Na nikuja nyumbani nataka kufanya hivi. Nimeapply to be the governor of Bungoma. Mheshimiwa Ken Lusaka akitoka akienda, nataka sasa mimi nikae pale, mimi nisukume hii county mbele, na mkinipatia nafasi, my brothers and sisters, I will not disappoint you. I will deliver and Bungoma will never be the same. Sawa sawa. We want Bungoma to become the benchmarking of other counties. Watakuja hapa kuangalia hii mlifanya namna gani, hii mlifanya namna gani during my time. Sawa? So I want to ask the parents who are here, please, I am able, I am tested, and I know I can do it. Nataka munisaidie mimi nikuje nikuwe gavana wenu, niwafanyie kazi, na mimi sina sarakasi, ile tunafanya tutafanya. Sawa sawa? Kila kitu lazima ikuwe na mpango. And they always say, whoever is not planning is planning to fail. So we are planning now to take over the county leadership of this county and take this county to the next level. Hatuwezi sema wale gavana wamekuwa mbele hawajafanya kazi, wamefanya ile pia yao, si ndio? But always the one who comes in must do better than them, ama uendeleshe kuliko wale wao wamefanya, si ndio? And that is what I'm offering the people of Bungoma. Mimi nataka nikuje niwafanyie kazi. And I want to assure you, Tim Wanyonyi is his own person. I don't belong to anybody. Nobody has owned me. Nobody has brought me here. Hawa wabunge ni mandugu zangu. Mimi niliwa approach nikawaambia, I want you to support me to come and be your governor. And they all accepted, except one. Si ndio? 10, 9 out of 10. They said yes. From there nilienda kwa Mheshimiwa MCAs. 62 out of 63. Na ule 63, huyo number 63 is just that he was not there. But wote walikubali, si ndio? Nimeenda kwa Wakenya wengine wamesema ndio. Sasa ile imebaki ni kuminyana na wale wanapigana pia na mimi, si ndio? And me, I don't fear competition. Tutapambana na wao and I'm sure at the end I'll be the winner. I also told Mheshimiwa Makali, the first time I voted in my life, I voted in this school. This was a polling station. And I voted for Mheshimiwa Lawrence Sifuna akiwa mbunge wa Kanduyi those days. That time hata haikuwa inaitwa Kanduyi, ilikuwa inaitwa Bungoma South. That is the time that I voted the first time. That's the last time I came to this school, Mwalimu. It's a long time ago. Now I'm back.
And I'm back here to be part of this school. I want to make sure we transform this school so that it looks like the champion of Kenya. Because this school is producing good men and women who are going to places to manage this country. And for us to continue at that level, we must support these children. We must bring them out and make sure that they also rise and become what they want. I know they have big dreams, and those dreams we must nurture them. If we don't nurture them, wataenda kombo. Lakini we want to bring them to the level that they can succeed, si ndio? Sasa leo kwa sababu mlikuja prayer, mimi wanafunzi nitawa